Sheria na haki za binadamu. Swali lako ni kuhusu hukumu zilizotoka karibuni kuhusu mwanahabari Cyprian Musiba katika kesi ya Bernard Membe kwamba imesemekana anatakiwa kulipa mabilioni ya pesa kama fidia kutokana na kumdhalilisha au kufanya defamation kwenye vyombo vyake vya habari. Na sio kesi ya kwanza ambayo tumeona kwamba watu wameenda mahakamani kumshtaki huyu bwana kutokana na matendo yake na namna ametumia vyombo vyake vya habari kuwachafua watu. Lakini nia yangu sio kwenda kwenye msingi wa hiyo kesi wala kujua uhalali wake wala ilikuwaje, maana sikuwa wakili kwenye hiyo kesi, bali nazungumzia tu swali nini kinachofuata baada ya hukumu kutoka. Ndio kazi pekee ulionipa hapa na ndio naloweza kulizungumzia. Kwa kawaida mahakama, kesi yote inapotolewa katika mahakama yoyote, kuna vitu vile vinaweza kutokea. Upande ambao hujaridhika na hukumu unaweza kukata rufaa, au upande ambao ni mshindi unatakiwa kwenda kutekeleza ile hukumu. Sasa kwa kawaida rufaa unakata kwenye mahakama ya juu ya ile ambayo imetoa uamuzi. Sasa uamuzi huu tunaozungumzia umetolewa na Mahakama Kuu bila Jaji Dimelo. Sasa kinachotakiwa katika hali ya kawaida, aliyeshtakiwa ana nafasi ya kukata rufaa, na kutokana na Mahakama Kuu anaweza kwenda Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, na kwa utaratibu anatakiwa atoe notice ndani ya siku 30, aombe proceedings za mahakama, atengeneze record of appeal, aweke sababu zake, apeleke rufaa. Lakini kwa upande wa mshinda tuzo ambao ndio tunazungumza Mheshimiwa Membe, yeye ana nafasi ya kufanya utekelezaji wa hukumu. Sasa taratibu za utekelezaji wa hukumu Tanzania inasimamiwa na sheria yetu ya mwenendo wa makosa ya madai ambayo tunaita ni Civil Procedure Code. Na ukiangalia kwenye Order 21 ndio inazungumzia kuhusu taratibu mbalimbali zinazotumika katika kutekeleza hukumu ya mahakama. Sasa kwa kawaida unapotekeleza hukumu ya mahakama unaomba kukamata mali za unayemdai. Unaweza ukapeleka kuomba namna, unapoomba kutekeleza unaweza kuomba namna mbalimbali za kutekeleza ile hukumu ya mahakama, labda kukamata mali zake, kukamata benki account, au hata kumweka ndani kama mfungwa wa madai. Kwa hiyo wanaita civil prisoner. Kwa hiyo pale unaposhindwa, kwa mfano inapokuwa ni hukumu ya fedha nyingi, au huyu mtu anakwepa kulipa au ana uwezo wa kulipa, muombaji ana uwezo wa kuomba kumpeleka ndani kwa gharama zake, anamgharamia, anampeleka, anafungwa gerezani kwa gharama zake. Lakini anapofungwa haimaanishi kwamba deni linaisha, anaweza akatoka bali anataka kumdai. Kwa hiyo katika hali ya kawaida, kwa mshindi wa tuzo akiweza kufanya utekelezaji na anayedaiwa akashindwa kufanya hivyo, unaweza ukaomba kumpeleka mahakamani, gerezani ukamgharamia na akakaa huko gerezani, na akitoka ukaendelea kumdai, na unaweza ukaomba tena ukamrudisha ndani. Kwa hiyo nadhani ndio kinachotakiwa kufanyika katika hali ya kawaida. Sasa kama uwezo, sasa uwezo ni mambo mengine tunazungumzia. Hatujui mfuko wa yule aliyeshindwa kesi ni mrefu kiasi gani, lakini kama atashindwa kulipa ndio anaweza akapelekwa gerezani. Lakini kitu kingine mpaka ufike huko ni kwamba kwa kawaida katika utekelezaji unapewa nafasi ya kulipa bila hata kukamata mali yako, maana mali yako unapokamata lazima iuzwe, au labda kukamata benki ya akaunti yako ili utoe hizo hela ambazo unadaiwa. Kwa hiyo kwa kawaida kwenye jamii ya kistaarabu, unapojua umeshindwa kesi, una rufaa, una chochote, unapopewa notice ya kushow cause, unaweza ukalipa tu pesa na yakaisha.
Ni muda gani kutoka?
Kwa mujibu wa sheria, utekelezaji wa hukumu hauna muda maalum, lakini ukienda kwenye sheria yetu ya ukomo au law of limitation, hukumu inaweza kutekelezwa ndani ya muda wote ndani ya miaka 12. Kwa hiyo ni mshindi tu anaamua ni lini apeleke hayo maombi yake ya kutekeleza hukumu. Kwa hiyo haina muda maalum, lakini rufaa ndio ina muda maalum. Rufaa kutoka mahakama kuu kwenda mahakama ya rufaa ni siku 60 na lazima utoe notice ndani ya siku 30. Sasa wito wangu, nchi yetu inatawaliwa kwa mujibu wa sheria na tuna katiba na sheria mbalimbali. Tunachopenda kwenye jamii yote iliyostaarabika ni kuheshimu sheria, na ukiangalia kwenye uhuru wa kujieleza, katiba yetu inatoa absolute right, yani inatoa uhuru timilifu. Kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 18 inatoa uhuru timilifu kwamba mtu anaweza kutoa au kutafuta habari kwa njia yoyote, lakini unapopata uhuru hatutakiwi kwenda kuutumia vibaya, kwa sababu ukirudi kwenye misingi mingine inakataza kwamba pale unapotimiza haki yako usiende, kuna wajibu wake pia kwamba usiende ukamwathiri mtu mwingine, kwa sababu anayeathirika kwenye hii dhana ya uandishi wa habari bila kufuata maadili ya uandishi ni yule anayeandikwa, wakati mwingine anachafuka na sijui ushahidi gani ulitolewa mahakamani. Kwa hiyo unapomchafua utu wa mtu au Hadhi yake lazima mahakama ingilie kati, iseme kwamba lazima hadhi yake irudishwe kwa kiwango hicho ambacho mahakama imeamua. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ni rai yangu kwamba kwenye taaluma yoyote tunapofanya kazi zetu tuzingatie taaluma zaidi. Na pili, unapojua kwamba umekosea kwenye taaluma, huwa kuna nafasi ya maridhiano. Mfano, tuna baraza la habari la Tanzania MCT, au kuna wakati mwingine kuna kuwepo na barua za demand kwamba unaambiwa kwamba umenichafua. Unaweza ukaandika barua habari nyingine ukakanusha ile habari ya awali, au ukaenda kwenye mabaraza ya maridhiano kama ilivyo baraza la habari na mkasuluhisha na ikaisha. Kwa hiyo kuna nafasi nyingi sana za kutumia kabla ya kufika huko walikofika. Kwa hiyo ni rai yangu tu kwenye taaluma zetu, hasa taaluma ya habari, watumie kalamu zao na vyombo vyao vya habari vizuri, na pale unapotokea na mtafaruku, mimi siamini katika kuvunja vyombo vya habari, naamini katika kutafuta meza ya maridhiano na kuaddress ile tatizo lililotokea kwa wakati huo ili kupata mwafaka, ili chombo cha habari kiendelee, na ambaye anaamini amechafuliwa jina lake naye asafishwe ili.
Pia kuna watu wengine kadhaa ambao wameongea kuhusu swala hili la hukumu ya Musiba, ambao watu pia waliwahi kuandikwa na Musiba katika vyombo vyake vya habari kuhusu tuhuma mbalimbali. Wa kwanza ni mzee Yusuf Makamba, ambaye Makamba anasema Mungu hashibi chakula, anashiba dua na maombi kutoka kwa waja wake. Dua zetu zimekubaliwa, leo tunafurahia Mungu amesikia maombi yetu. Mwingine ni Zitto Kabwe ambaye anasema Musiba aliwezeshwa na baadhi ya watu serikalini na mashirika ya serikali kutukana watu. Wote hawa kwa namna moja au nyingine wanapaswa kuomba radhi na kuwajibika. Na mwingine aliyetoa maoni yake ni Nape Nnauye. Nape Nnauye amesema huyu mtu alikuwa anatumwa. Je, waliokuwa wanamtuma wako wapi? Tujenge utamaduni wa kushughulika na watu wanaomnyamazia na kufadhili vitendo hivi. Mwingine ni mtangazaji Maulid Kitenge, ambapo ameweka video ya Cyprian Musiba akiongea na kuweka caption inayosema tulipitia pagumu sana, Mungu mkubwa. Na katika watu waliomjibu kwenye hiyo tweet yake ni mbunge Nape Nnauye ambaye amesema haha, kumbe na mimi nilitakiwa kufukuzwa. Na Maulid Kitenge akamjibu tena, ndio maana nasema tulipita kipindi kigumu sana, mwisho wa ubaya ni aibu. Video yenyewe ndio hii hapa, kama utaweza kuisikiliza na wewe.
Chama cha Mapinduzi, mfukuzeni mwanachama anaitwa Bernard Membe. Bernard Membe anahitaji kufukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninawatahadharisha, ninawashauri kwa sababu kuna jambo lilitokea wakati wa Mheshimiwa Edward Lowassa akakigawa chama na Membe. Sasa ili kuondoa hayo yasije akajirudia tena, CCM kama CCM wahakikishe kwamba mtu yoyote anayetaka kuleta mgawanyiko ama anaonesha viashiria vya kuleta mgawanyiko ama anafanya mipango ya kuleta mgawanyiko kwenye chama kwa kumpiga vita rais wetu na mwenyekiti wa chama, kwa kufanya mbinu zozote ili rais wetu afeli, huyo mtu ni wa kufukuza. Nyang'anya kadi, fukuza. Sio wasubiri mpaka mtu aondoke mwenyewe. Na hii tabia ya watu kuondoka na kadi za Chama cha Mapinduzi ni mbaya. Muite, nyang'anya kadi, mwambie ondoka. Kwa hiyo nawaombeni sana